Raia wawili wa kigeni kutoka nchini Ujerumani wameiomba radhi serikali ya mkoa wa Kusini Unguja, madaktari na uongozi wa hospitali ya Makunduchi kutokana na kitendo cha kutoa maneno ya kashfa na kusambaza taarifa zisizo sahihi kwenye mitandao ya kijamii. Raia hao wa kigeni Angela pamoja na Daniela wakiwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa huo wamesema wamelazimika kufanya hivyo kutokana na kitendo walichokifanya wakati nchi iko katika taharuki ya ugonjwa wa korona aina ya COVID-19 hakikuwa katika hali nzuri, kitendo ambacho kimewazalilisha madaktari na kuitia dosari Zanzibar na Tanzania katika kipindi hicho. Miezi miwili iliyopita, raia hao wa kigeni wakiwa na wenyeji wao walikwenda katika hospitali ya Makunduchi kutaka kupata huduma ya kufanyiwa vipimo vya korona, na walipoelekezwa juu ya utaratibu maalum uliowekwa na serikali wa kupata huduma hiyo, hawakuridhika na maelezo hayo na kuamua kufanya kadhia hiyo, ikiwemo kuwakohorea madaktari hao kwa makusudi.
So I can apologize to the people there in the hospital if they didn't have the opportunity to help and the way I talked to them, but I can't admit that I was coughing because I was just driving that day and I didn't cough at all. So I didn't cough at anyone. That is what I want to say. For anything else, I can really say sorry, and I'm really sorry for everything else, because I love this island and I came to this island so many times. I respect the people here. Maybe this action was not right, yeah, how I said it, but I never coughed to anyone.
And they are a government employees. Since they are government employees and at whatever the post they possess, they are government representatives.
But I didn't use any bad words. I didn't use the way I speak louder. Yeah, that is true. I can admit that, but I didn't use any bad words. I didn't say anything like I didn't cough, and I cannot say I was coughing because I didn't cough.
So who coughed them?
So of course then we decided to go to the hospital, because what shall we do really? Maybe this was stupid. I don't know. Now if I think about it, yes, it was stupid. But it happened like this, and for this, of course, I'm really sorry. And also for the Facebook post, I'm really sorry I did it. It really was just like, I lost the brain also because I felt so helpless. I mean, I'm here now since 2.5 years, and I mean, I choose Zanzibar to be my home. I mean, I just had the opportunity to come here because my mom passed away.
Akizungumza mara baada ya raia hao kuomba radhi, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amefahamisha kwamba serikali zote mbili zinathamini uhusiano uliopo wa utalii na watalii, lakini watalii hao wanapoingia nchini wanapaswa kufuata sheria na utaratibu uliopo.
Tunathamini sana mahusiano ya nchi zetu mbili. Tunathamini sana utalii na watalii, lakini utu wetu una thamani kubwa sana kuliko vyote viwili. Tusipolinda utu wetu na watu wetu, maana yake nchi yetu hii kila mmoja atafanya anavyotaka. Na yuko mmoja DC nilikurushia, lakini kwa bahati mbaya sana haishi kwenye mkoa huu, yuko mkoa mwingine, sisemi wapi. Naye huyo nimeshamtafuta muhusika na nimeshamtumia vielelezo, anaitukana Zanzibar kila siku. Hilo haliwezekani. Hakuna mtu ambaye anataka kuchezewa kwenye taifa lake.
Aidha, amesema kuwa atawasamehe raia hao iwapo watatekeleza masharti waliokubaliana, ikiwemo kurudi katika hospitali ya Makunduchi kuomba radhi madaktari pamoja na kuweka picha za kuomba radhi katika kurasa zao za mitandao ya kijamii walizozitumia hapo awali kwa kuichafua serikali, madaktari na uongozi wa hospitali kwa ujumla.
Na hekima iliyotokea kwa kuja kwenu kufanya mazungumzo ya kuomba radhi. Kwa hiyo hilo naliondoa mkononi mwangu na nitatumia busara nyingine za kuchukua hatua zingine ambazo zitakuwa ni mwelekeo sasa wa kuwasamehe jambo hili. Kwa hiyo msamaha wao utakuwa na masharti makuu matatu. Sharti la kwanza, Warudi kwa madaktari katika hospitali waliokwenda kusema maneno mabaya na kuwakoholea madaktari wetu. Waende wakawaombe radhi mahali pale pale, na watakapokwenda kuomba radhi wakachukue picha kama walivyochukua mwanzo, ambayo iliwafanya wanasema maneno ya ovyo, maneno mengi kwa madaktari wetu wale, na wakawaombe radhi na kusema maneno ya busara na ya kiungwana na kibinadamu ambayo yatawaondoa ile tension walionayo watumishi wetu. Sharti la pili, picha walizokuwa wamezichukua wakati ule wakarusha katika peji ile ile au ukurasa ule ule walioandika maneno yale, wataweka picha sasa za kuwa wamekwenda kuomba radhi, na waiombe radhi sasa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla, kwamba hawatarejea tena kamwe milele kwenye maisha yao kitendo walichokwisha kukifanya katika nchi yetu na katika mkoa wetu.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.